All right, thank you, Husna. That is camping of the medical interns at the MOH here in Nairobi, hoping to get a word from the Health Cabinet Secretary to quell that. All right. Now, learning was interrupted at Mwamunga Primary School in Voi, Taita Taveta County, after angry parents stormed the school, demanding the transfer of the head teacher. The parents accused the school head and his committee of embezzling funds meant for the betterment of the school. They have called on Education Cabinet Secretary Ezekiel Machogu to intervene. He is our Voi-based reporter, Hezron Kimari, with an update.
Well, learning operations at Mwamunga Primary School here in Voi in Taita Taveta County today were kind of interrupted by parents who stormed the school, protesting against the school headteacher, the committee and some teachers, condemning them for embezzlement of funds and mismanagement of this school. And now we'll be getting opportunity to hear some of the grievances by the parents concerning the school management.
Alafu kuna hii mambo ya GSS. Every ninio pupil anaambiwa alipe 1000 shilling. Mtoto akipewa chakula na mzazi, because ninio sote hatuko sawa, hatufanani mifuko yetu. Maybe mimi naweza kupika chakula na nipatie mtoto wangu abebe lunch. Mtoto akibeba chakula lunch kinamwagwa, alipe 1000. So waangalie watu waweke chakula kiwe kiwango cha chini ili kila mmoja aweze kukula shuleni. Kila mtoto akule shuleni. Kwa sababu ya nini? Kuna wengine hata alilala njaa jana na anaona wenzake wanakula na mzazi hana uwezo. Kwa hivyo tunataka equality na pesa ipunguzwe iwe level. Kama ni per day lunch wanaweza kulipa 30 shillings.
Komiti ambayo iko hapa hawana watoto shuleni. Huyu treasurer yuko hapa hana mtoto shuleni. Na anafanya nini hapa shuleni? Kile kitu tunasema aondoke. Huyu ni treasurer, huyu ni headmaster, huyu ni mdogo wake, hii ni kamati yake ya Mwamunga. Ndio maana mnaona shida imetokea, kwa sababu wanakaa wanapanga mambo yao kwa ofisi, wanapatia wazazi nini? Pesa za juu zile wanataka. Sasa hii mkiona watu wamenona matumbo hapa, mtu anakuja akiwa mwembamba, anakuja kunonea hapa Mwamunga.
Tena ya jikoni. Unashindwa hii nani ana supply chakula ya shule? Kwa sababu hatujaitwa kukuwa na mkutano kujua kwamba hii tenda imepeanwa hivi, kukafanywa watu waka apply wakapata tenda. Kama si yeye ambaye ana supply kulingana na madai yetu, basi atuambie ni nani ana supply, kwa sababu sisi tunasema yeye ndiye ana supply. Kama si yeye, atuambie ni nani ana supply hiyo chakula na aliitisha tenda siku gani, who apply for the tender, tujue. Ndio tujue kama madai yetu ni ya kweli ama si ya kweli. Na kama tunasema kwamba kama akoshiwa kwamba hiyo choo ni ya 400,000, basi alete receipt za kuonyesha kwamba kweli nimenunua simiti milioni 2 ama 100,000, nikanunua rangi shilingi 50,000, ili kuwa na accountability.
Eti mimi nimekuja kuongea swala la choo. Hiyo choo mimi nimeiendea choo. Hiyo choo inasemekana 400,000. Nimeendea hiyo choo, hiyo choo. Watoto wangu wameendea hiyo choo. Anasema amejenga na 400,000. Kivipi? Choo ilikuwa mimi nikisoma nimeenda hiyo choo, hiyo choo nimeienda. Kwa nini inasemekana? Nimeisomea hapa mimi. Nimeikuta. Na yeye amekuja juzi anasemaje amejenga na elfu na 400,000. Pesa zetu ziko wapi?
Inasema the PA has existed since 2013 to date, having been there for more than 2 terms of 3 years each. This is unconstitutional according to the Education Act.
Yes. Yes.
The headteacher recycles and retains his preferred parents in the parents' representative and board of management membership without consultation with class or school parents' consent. To fulfill the following conditions. Conditions zetu ni 1, transfer the headteacher within 14 days from the reception of this letter.
Yes.
Hii barua ilitolewa tarehe 1 mwezi huu. Kwa hivyo tuna expect kwamba wiki ijayo itakuwa 14 days imeisha. Constitute a fresh parents association with immediate effect.
Yes.
Transfer of Mr. Kaboko as soon as possible.
Yes.
Do away with the accounts clerk summarily.
Yes.
Hizo ndio conditions zetu.
And those were sentiments by parents of Mwamunga Primary School here in Voi, now calling upon the Ministry of Education, especially the CS Education, Honorable Ezekiel Machogu, to intervene and ensure activities runs normal in the school. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.